Tunashukuru kwa toka alikuwepo yeye, hospitali nyingi zimejengwa, zahanati, madaraja, barabara nyingi zimewekwa lami. Kwa hiyo hii lote sisi tunashukuru sana mpaka leo tulipofikia. Ukweli Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza haya yote mazuri anayoyafanya katika nchi yetu ya Tanzania, wote tuwe sawa. Na pia SGR imetuongezea mzunguko mkubwa sana wa kibiashara mkoa wa Morogoro toka ianze kazi. Kwa hiyo aongeze nguvu ndani ya SGR, waabiria wote wanakuwa wanakuja kwa muda mwafaka. Kwa hiyo mji umekuwa umefunguka njia zote, na Morogoro imekuwa nzuri zaidi kibiashara pia.
Pongezi zangu kwa mama. Yaani mama nashindwa kusema. Binafsi nashindwa kumzungumzia ni mtu aina gani. Lakini tu napenda ajue kwamba wana Morogoro tunamhitaji, na hasa wanawake sisi tunampenda vibaya mno. Wanawake wa Tanzania sasa hivi wanatembea vifua mbele kwa sababu yake. Mwambieni mama tunaheshimika, ndoa zimekuwa na heshima kubwa sasa hivi kupitia yeye. Anaongoza mtu mmoja kama tunaongoza watu 10,000. Kwa hiyo afahamu kabisa, ajue tunaheshimika. Ametupa heshima mama, ametuheshimisha wanawake. Kama hivi tunang'aa, tunapendeza, ni heshima ya kwake. Mungu ampe nguvu, apambane zaidi, atufikishe pale pazuri anapokutarajia yeye kutufikisha. Sisi tuko nyuma yake bega kwa bega.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.